Nilikuambia tutarudi tena kwenye lile somo la ndoto, mambo ya kufanya unapoota ndoto. Nikuombe msikilizaji wangu, kweli tena kutoka ndani ya sakafu ya vilindi vya moyo wangu, usisikilize kama mshabiki, sikiliza kama mwanafunzi. Na nadhani tukishamaliza somo hili nitakuwa mkali kidogo kutokuruhusu kile ambacho tumejifunza kukirejesha tena kama swali. Kwa hiyo ninatamani elewa, sababu ukileta ndoto nitakuwa nakuuliza vitu vichache vya msingi. Je, vitu gani ambavyo umevifanya kwenye ndoto? Nikiona sasa bado pia unaanza kupata shida kunijibu, nitajua sasa wewe ni mshabiki. Niseme hivi, tunatumia gharama ya muda mkubwa kutengeneza hiki unachokisikia. Kwa hiyo miongoni mwa vitu ambavyo vitafanya na kugusa mioyo yetu ni mwitikio wako chanya, kuvidaka vile unavyoweza kuvidaka na kuviingiza kazini. Limekuwepo hili swala mara kwa mara, watu wanauliza maana ya ndoto, nimeota ndoto hii ninafanyaje? Nimeota ndoto hii imetokea. Kuna vitu ambavyo siwezi nikakuahidi kwamba nitafundisha vyote, lakini viko ambavyo Mungu amenijalia neema vya kuweza kukufundisha. Nikuombe sana, unaposikia hili somo uwe na daftari, peni yako na Biblia pembeni. Andika vile vitu vya msingi, viandike. Na mimi ukileta ajenda ya ndoto kuniuliza, nitakuwa nakuuliza hayo maswali kuona kiwango chako cha usikivu kilikuwaje. Na kama umeamua kusikiliza, anzia mwanzo mpaka mwisho. Na leo kwa sababu ya unyeti huo, kwenye vipengele vyetu vyote viwili tutazungumza hilo somo, na tutaona kadri tutakavyojaliwa siku ya Jumatatu pia, sababu najua hatutamaliza leo, nadhani mpaka Ijumaa au Jumatatu ijayo ndipo tutakapofika mahali tukahitimisha. Sipo hapa kukufundisha tafsiri ya ndoto, niko hapa kukufundisha mambo unayopaswa kuyafanya ukiota ndoto. Na hakuna mtu asiyeota ndoto, kila mtu anaota ndoto. Sasa unafanyaje baada ya kuota ndoto? Viko vitu vichache ambavyo Mungu amenijalia neema ili niweze kuviachilia kwako. Nikuombe, jitahidi kuwa mwanafunzi, usiwe mshabiki, itakusaidia sana. Kwa ninatamani tuanze leo kipande hicho ambacho Mungu atatujalia neema asubuhi ya leo kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyotujalia. Basi kabla tujaendelea, tuombe. Roho Mtakatifu, tunakubariki tena sana wakati kama huu. Umetupa neema ya kuikaribia madhabahu yako, si kwa nguvu zetu wala si kwa uwezo wetu. Ni somo ambalo ni fumbo, limebeba mafumbo mengi ndani yake. Hatutamani kutumia akili na ufahamu wetu. Tujalie kwa neema yako kujua kilichofichika kwa Roho wako Mtakatifu. Jalie msikilizaji wangu mahali popote anapotufuatilia na kutusikiliza, mpe utulivu. Muondolee yale mazingira yanayomfanya ashindwe kusikiliza, umakini na utulivu wowote. Hata wale wanaosikiliza redio zingine wakamate kwa kuwasogeza kwenye hii 107.7 Upendo FM Radio ili waweze kusikia hiki ambacho Mungu umekusudia kusema nasi. Damu yako ituatamie, adui asipate nafasi ya kutuvuruga. Neema yako itembee pamoja nasi. Katika jina la Yesu na damu ya Yesu tunaomba na kushukuru. Amen. Kichwa, kama unaandika kichwa cha somo, mambo muhimu ya kufanya unapoota ndoto. Mambo muhimu unayopaswa kufanya pale unapokuwa umeota ndoto. Ni somo ambalo huwezi ukasema linamgusa ama linamhusu mtu fulani. Madamu unaota ndoto linakuhusu. Lakini madamu kuna watu wataota ndoto linakuhusu. Huwezi ukajua utakutana na nani, utamsaidia nini kwenye maisha yako. Na hakuna kitu ambacho unapaswa kuwa nacho makini kama ndoto. Watu wengi wamefanya mzaha, mchezo kwenye ndoto, halafu kilichootwa kwenye ndoto kimewapa shida. Toka nimeanza kujifunza habari ya somo hili, lilianza kwangu binafsi wakati ninaota ndoto, kuna vitu ambavyo nilikuwa bado sijavijua vya kufanya. Kwa nikatamani sana Mungu anisaidie. Kwa nikawa ninatafuta mistari na kusoma vitabu vingine ili kuweza kupanua wigo wa vitu vya kuweza kufanya. Kwa hiki nilichokiandaa ni pamoja na kila ambacho Roho Mtakatifu alinifundisha, lakini pia pamoja na wengine walioviandika kwenye vitabu kadha wa kadha na kuvielezea vile ambavyo walikuwa wamevielezea ndani yake. Kwa hiyo usije ukafanya mzaha na mchezo na ndoto, na hakuna mtu asiyeota ndoto.
Na bahati nzuri nimekuwa nikikutana na maswali mengi ya msingi kwenye ndoto. Na swali la kwanza ni kutaka kujua maana ya ndoto. Niliweke hili mapema, mwenye tafsiri sahihi ya ndoto ni Mungu aliyekuotesha ndoto, sio mtumishi. Ni Mungu aliyekuotesha ndoto. Lakini jambo la pili ni tahadharishe watumishi wanaopata neema ya kusimama na kuwahudumia watu walioota ndoto. Kama mtu amekuletea ndoto na hauna kipawa na karama hiyo, usilazimishe ili uonekane unajua. Saa zingine kutokujua pia ni unyenyekevu. Lakini cha pili, sio kila mtu amepakwa mafuta kwa ajili ya ndoto. Usije ukakimbia na kutamani kupewa tafsiri ya ndoto ili mradi tu ujue nini maana ya ndoto. Na hili limekuwa changamoto kwa Wakristo wengi. Anatamani vitu rahisi kwenye maisha ya kiimani. Kwenye maisha ya kiimani pana namna ambayo anahitaji kupambana, kushindana, kufika mahali, kujitoa ili kuweza kuvuka mahali ulipokwama. Sasa kuna watu ambao akiota tu ndoto usiku, asubuhi amepanda bodaboda, amepanda daradara, mtumishi, nimeota ndoto. Ananyenyua simu, mtumishi, hafanyi chochote, hashughuliki na chochote. Na hiyo sio nzuri pia kwenye maisha ya kiroho. Na mimi ni muumini wa watu wanaopaswa kujitegemea, sio kuwategemea watu. Yesu aliyoko ndani yako anaweza sawa na yeyote aliyoko chini ya jua. Asiwepo mtu anayetaka kukuaminisha kwamba yeye ni bingwa wa kufanya kitu fulani. Mungu amegawa karama na vipawa tofauti tofauti kwa lengo la kusaidiana. Kwa ni kuombe sana mpenzi msikilizaji wangu kwamba cha kwanza unapoota ndoto, jipe muda wa utulivu. Kuna vitu unapaswa kuwa navyo kwa utulivu. Nikupe mistari michache itakayotutengenezea msingi wetu wa somo kabla hatujaendelea mbele, na sitamani kwenda haraka ili asiwepo mtu atakayesema sijaelewa mahali. Na nikitaja mistari iandike, usije ukaniandikia message, mtumishi, ule mstari unasema nini? Sishikagi kichwani kwa sababu hapa nina masomo leo tu, ninatakiwa niwe na masomo matatu. Asubuhi Morning Glory, sasa hivi redioni, jioni kwenye semina. Kukiniambia pale siwezi nikawa natembea njiani Kwa hiyo hebu tusaidiane, nikitaja mstari uandike vizuri. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 10. Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 10. Lakini pia andika Mwanzo 40 5 mpaka 9. Mwanzo 40 5 mpaka 9. Wa kwanza Mwanzo 37 mstari wa 5 mpaka wa 10, mistari mitano hiyo. Lakini Mwanzo 40 5 mpaka 9, mistari minne. Mwanzo 40 5 mpaka 9, tutaisoma hiyo mistari yote kutengeneza msingi wa somo letu. Mwanzo 37 5 mpaka 10, nina uhakika umeshaandika. Yusufu akaota ndoto. Kwa hiyo wewe sio wa kwanza kuota, hata waliotutangulia walikuwa na ndoto, lakini walijua nini cha kufanya. Yusufu akaota ndoto, akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Weka kituo kwenye huo mstari. Kilichofanya ndugu zake wamchukie ni kwa sababu ya Yusufu kuwashirikisha asichopasa kuwashirikisha. Kuna wakati unaweza ukaota ndoto, unapomshirikisha mtu kukazua ugomvi, uhasama, chuki na kutokuelewana. Kwa maana kabla hujanyanyua mguu kumtaarifu mtu juu ya ulichomwotea ama ulichoota, hakikisha ni Mungu amekutuma. Tumeharibu sana huduma hiyo ama karama hiyo kwa kule kutamani kumshirikisha kila mtu kila ulichoota ama ulichomwotea, saa zingine bila hata kutumwa na Mungu. Kilimwingiza Yusufu kwenye gharama ya ugomvi, kukosa kujua misingi ya nini cha kufanya unapoota ndoto. Angalia mstari wa 6, akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoiota. Tazama, sisi tulikuwa tukifuga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukaondoka ukasimama, na tazama miganda yenu ikazunguka ikainama mbele ya mganda wangu. Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake. Akazidi kuchukiwa kwa sababu ya kuwasimulia, kuwaambia, kuwashirikisha watu ndoto ambayo Mungu hajamtuma kuambia. Na ndio maana ushauri wangu, ukiota ndoto shughulikie, kaa nayo kwenye magoti kabla hujamshirikisha mtu. Kwa nini? Unaweza ukamshirikisha mtu mkaingia kwenye ugomvi. Yusufu alichukiwa. Mstari wa 9, akaota tena ndoto nyingine, Na yenyewe hakupona, hakukoma. Akawaambia ndugu zake tena, akanyanyua tena mguu wake. Kosa lile lile alilofanya mwanzoni analirudia tena. Na ndio hiyo desturi ya Wakristo wengi, anataka kile anachokiota, kila alichoambiwa, kila mtu ajue. Na saa zingine tunataka kufanya hivi ili tujulikane ni wa kiroho. No, kwa mtu anayeelewa atajua wewe sio wa kiroho, wewe ni wa mwilini, kwa sababu wa kiroho anajua kutunza vitu ambavyo Mungu amemshirikisha. Ndoto ni siri yako na Mungu aliyekuotesha. Kwa akaota tena ndoto nyingine, akawaambia ndugu zake, akasema, angalieni, nimeota ndoto nyingine, na tazama jua na mwezi na nyota 11 zikininamia. Tuhitimishe na mstari wa 10. Akamwambia baba yake na ndugu zake, baba yake akamkemea. Kilichosababisha mkemee ni kwa sababu hakufuata utaratibu wa mambo ya kufanya unapoota ndoto. Akamwambia, ni ndoto gani hii unayoiota? Je, mimi na baba na mama yako na ndugu zako tutakuja tukusujudie hata chini? Nilichotaka ukione, Yusufu ameota ndoto, amekosea. Mambo ya kufanya unapoota ndoto. Hebu twende 40. Ile 40 niliyokuambia, mlango 40 mstari wa 5 mpaka wa 9, uone kitu kingine kilichoandikwa pale. 5 mpaka 9. Wakaota ndoto wote wawili, huyu ni mnyweshaji na mwokaji, kila mtu ndoto yake usiku mmoja, kila mtu kwa tafsiri ya ndoto yake. Mnyweshaji na mwokaji wa mfalme wa Misri waliofungwa gerezani ambako Yusufu alikuweko. Takaudake hiyo picha. Yusufu yuko kule ndani, mwokaji na mnyweshaji wako kule ndani. Tunaposema mwokaji, maanake alikuwa anatengeneza mikate, mnyweshaji aliyekuwa anatengeneza divai kwa mfalme au mvinyo. Angalia, Yusufu akamjia asubuhi, akawaona wamefadhaika. Na nilikwambia na nitairudia baadaye, ukiota ndoto ukaamka asubuhi umefadhaika, maana yake kuna emergency, kuna kitu cha ziada unachopaswa kufanya kwenye hiyo ndoto. Kwa nini? Kuna jambo muhimu linakwenda kutokea, kuna dharura iliyoko ndani yake, kuna tukio ambalo unapaswa ulishughulikie mapema. Na ndio maana kuna wakati nitakueleza mbele ya safari, unaweza ukaota ndoto, unashtuka, unashangaa kana kwamba ulikuwa kweli unakimbia, mapigo ya moyo yanaenda haraka, moyo umeshtuka, una wasiwasi, una hofu, ama sehemu ambayo umetendewa hicho kitu unaona kuna maumivu, vitu vya namna hiyo. Ujue kuna kitu cha ziada Roho Mtakatifu anakusisitiza juu ya ulichokiota. Angalia mstari wa 7, akawauliza hao maakida wa Farao waliokuwa pamoja naye katika kifungo nyumbani mwa bwana wake, akisema, mbona nyuso zenu zimekunjamana leo? Wakamwambia, tumeota ndoto, wala hapana awezaye kuifasiri. Na wenyewe wanatafuta msaada. Kama wewe ambavyo sasa hivi tunafundisha hivi, unawaza hivi, maana ya ndoto hii nipige baadaye niulize, hatutatoa jibu la tafsiri ya ndoto. Vinginevyo Roho Mtakatifu ambaye ametusemesha. Yusufu akawaambia, kufasiri si kazi ya Mungu. Kiswahili kingine, kwa nini msiombe? Kwa nini msipige magoti mkamtafuta Mungu? Kwa nini msiutafute uso wa Mungu ili awape hiyo maana ya mlichokiota? Mmekaa hapa mmekunja ndita, kitawasaidia nini? Mwisho wa siku akasema, tafadhali mniambie. Maana yake ni nini? Akaamua kubeba ile dhamana ya wanachopaswa kufanya wao. Nilikwambia kuombewa si vibaya, lakini maisha yako yakikaa kuombewa kila wakati unajilemaza. Kutafsiriwa ndoto si vibaya, lakini kama kila ndoto unataka utafsiriwe na mtu anakulemaza. Na ninajua kuna watu wamejiaminisha hivyo kwamba wao ni mabingwa wa kutafsiri ndoto. Nataka nikwambie, kama huyo mtu ni bingwa kweli, mwambie akuambie hiyo ndoto uliyoiota kabla hujamsimulia, halafu atoe na tafsiri. Huyo utajua kweli mtu amebebeshwa hicho kitu. Sio nakwambia nisimulie. Akikwambia kusimulia, maanake anatafuta mahali pa kutumia uzoefu, akili na ufahamu wa kwake. Kwa unatumia akili za kawaida tu. Kwa sasa baada ya kusoma hiyo mistari na makosa watu waliofanya, tumeona Yusufu amewaeleza ndugu zake mara mbili, miganda pamoja na ile nyota mwezi nyota mwezi na jua. Lakini tunaona namna ambavyo mnyweshaji na mwokaji na wenyewe wameota ndoto, wamekosea, hawakujua cha kufanya. Mwishoni kabisa ukisoma ukiendelea huo kwenye Mwanzo 40 utajua namna ambavyo Yusufu baadaye ametulia mbele za Bwana Mungu akamsemesha. Si maanishi mtu aweza akakupa tafsiri ya ndoto, anaweza, lakini sio wote na si kila wakati.
Sasa nikupeleke darasani kidogo kwa hizi dakika zilizobaki, tutarudi tena kwenye kipengele cha uponyaji. Leo tunatamani tuwekeze muda wetu wa kutosha hapa. Nikupe mambo machache. Angalia, ndoto ni miongoni mwa milango ama njia ambazo Mungu anatumia: moja, kuwasiliana nasi; mbili, kutuelekeza; tatu, kututahadharisha; nne, kutoa ujumbe kwa ajili yetu. Sasa nadhani inawezekana ikawa ni kutueleza pia. Kwa hiyo ni njia ambayo Mungu anaweza akatumia kuachilia message. Tungeweza kufupisha hayo mambo yote kwa namna hiyo. Kwa hiyo kwenye ndoto ndiko kuliko na njia hiyo ambayo Mungu anaitumia kuachilia ujumbe, kuachilia message, kuachilia tahadhari na chochote anachotaka kusema nasi katika mazingira yoyote yale. Hebu tuone Mathayo 2 mstari wa 12 mpaka wa 13. Mathayo 2:12 mpaka 13. Kuna kitu kingine kwenye hiyo kona. Okay, Mathayo 2:12, 13. 12, 13. Okay, nianzie 11. Kuna kitu nataka ukidake, lakini ninataka uzingatie 12 mpaka 13. Anasema wakaingia nyumbani wakamwona mtoto pamoja na Mariam mamaye, wakaanguka wakasujudu. Nao walipokwisha kufungua hazina zao wakamtolea tunu, dhahabu, uvumba na manemane. Kumbuka hawa ni mamajusi. Angalia sasa mstari wa 12 ambao ndio niliokuwa natamani uone. Nao wakisha kuonywa. Angalia hiyo sentensi. Nao wakisha kuonywa na Mungu katika ndoto. Angalia hilo neno. Wameonywa na Mungu kupitia ndoto, wasimrudie Herode, wakaenda zao kwao kwa njia nyingine. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto. Huyu sio Yusufu yule wa kwanza, yule Yusufu wa Yakobo. Huyu ni Yusufu baba yake Yesu. Anasema akamtokea Yusufu katika ndoto akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Nilichotaka uone, kwa mamajusi wametahadharishwa kwa ndoto na Mungu kwamba wasirudi tena njia ya Herode. Kwa nini? Mungu alishaona nia ya Herode ikoje. Kwa hiyo Mungu alitumia njia ya ndoto kuachilia tahadhari, kutahadharisha, kuachilia meseji ya tahadhari, maelekezo ya tahadhari, kuwasiliana nao kwa tahadhari kwamba kuna baya wakipitia njia ya Herode. Lakini anapokuja kwa Yusufu anamwambia ondoka na mtoto uende Misri. Kwa nini? Mpango wa Herode ni kutaka kumua mtoto. Kwa hiyo maelekezo ya tahadhari kwa Yusufu yalipitia ndoto. Nikawa ninawaza kibinadamu, fikiri mamajusi wangepuuzia, wangesema hii ni ndoto, wangerudia njia ya Herode. Manake Herode angeenda straight kwenye eneo ambalo Yesu yupo, lolote lingeweza kutokea. Lakini pia fikiri kama Yusufu angepuuzia akasema hii ni ndoto tu niliyoiota, kama ambavyo wengi wetu tunavyofanya. Uwe na uhakika kwamba Yesu angebaki pale, Herode angekuja na jeshi lake, wangemwangamiza. Ninajua Mungu alikuwa na namna nyingi za kuweza kufanya, lakini inawezekana hiki tunachokisoma cha habari ya Yesu kingeweza kikaja kwa namna nyingine. Nini ninachotaka ukione? Ndoto ni miongoni mwa milango mingi ama njia nyingi ambazo Mungu anazitumia kuwasiliana nasi, kutuelekeza, kututahadharisha. Kwa maana nyingine ni njia ambayo imebeba message kutoka kwa Mungu kwa ajili yetu. Kwa hiyo ndo maana unapoota ndoto usipuuzie. Unapoota ndoto usifanye mzaha. Kwa nini? Kwenye ndoto kuna ujumbe. Kwenye ndoto kuna kutahadharishwa. Kwenye ndoto kuna maelekezo. Kwenye ndoto inawezekana kuna chochote ambacho Mungu amekikusudia. Japokuwa si kila ndoto zote ni Mungu, tutazieleza baadaye. Nikupe kipande cha B ambacho tuhitimishe nacho kwa hizi dakika zilizobaki mbele yetu. Cha kwanza, ndoto ni mawasiliano kati yako na Mungu, kati yako na Mungu. Sijasema kati yako na mtumishi wako na Mungu, nimesema kati yako na Mungu, kati yako na Mungu. Ninasisitiza hapo kwa sababu kuna kitu cha muhimu sana unapaswa kuelewa. B yake. Anasema ndoto ni mambo ya siri yaliyo katika ulimwengu wa roho anayokushirikisha Mungu ili uyajue.
Kwa ujue ni siri ambayo Mungu amekumegea iliyoko kwenye ulimwengu wa roho. Kile unachokiota kwenye ulimwengu wa roho tayari kipo, kiko dhahiri. Kwa hiyo Mungu anapokushirikisha, moja, amekuheshimu, amekuthamini, amekupendelea. Na ndio maana anapokupa wewe, manake amekupa hiyo siri ya ufalme wake uijue. Na ndio maana ni kumkosea Mungu adabu, ni kumkosea nidhamu. Unapobeba kile ambacho Mungu amekushirikisha unampelekea mtu mwingine ili akupe tafsiri, ni kumkosea Mungu adabu. Kwa nini? Mungu ndiye aliyekupa, amekuamini wewe. Angeweza kumpa hiyo ndoto huyo unayempelekea ili akuletee tafsiri yake baada ya kumletea yeye. Anapoipitisha hiyo ndoto kwako, amekuheshimu, amekuthamini, amekupendelea. Kwa hiyo kile kilichoko kwenye huo ulimwengu wa roho amekipitisha kwenye ndoto ili moja, ukijue; mbili, ukitambue; tatu, upate matokeo au upate maana ama ujumbe ulioko kwenye hicho ulichoota. Ndio maana hakuna ajuae kile kilichoko kwenye hiyo ndoto isipokuwa aliyeoteshwa na Mungu aliyekupa hiyo ndoto. Na ndio maana ukiota hiyo ndoto hupaswi kutafuta namna nyingine, nenda kwa aliyekuotesha, kwa sababu yeye ndiye mwenye ujumbe. Nenda kwa aliyekuotesha. Kwa nini? Yeye ndiye mwenye hiyo message. Kwa tafsiri nyingine, kama ndoto ni yale yaliyoko kwenye ulimwengu wa Mungu, kwenye ulimwengu wa roho, ambako Mungu ameamua kuiachilia kwako ili uyajue. Jifunze mambo haya, itunze siri hiyo ya ndoto uliyoiota, ishughulikie hiyo ndoto kwa hekima. Kwa hiyo ukiota ndoto sio jambo la kupuuzia hata kidogo, sio jambo la kukurupuka na kumpigia simu na kumshirikisha kila moja, sio jambo la kuwa bango kama tangazo la biashara. Ni siri ya ufalme wa Mungu ambao Mungu amekuonyesha kwa kusudi, ili iwe siri kati yako na Mungu na kile unachokishughulikia. Iwe umeniotea mimi, iwe umemwotea mume wako, iwe umemwotea mke wako, iwe ni watoto wako, iwe ni taifa, ni siri. Na ndio maana kuna vitu unapaswa kuvishughulikia ndani bila hata nje kujua, ila nje waone matokeo. Bahati mbaya tumekuwa na Wakristo wengi akiota juu ya taifa anataka kuweka kwenye status, anataka kuweka Facebook. Umetumwa, umeambiwa, umeagizwa. Anataka tu akiota kamwone mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, akiota kwa ajili ya mchungaji na mtumishi wake kiroho ameshafika. Umetumwa uende huko. Acha utovu wa nidhamu kwenye ndoto, utafisha na kudisconnect hiyo njia ambayo Mungu anaitumia kwa ajili ya kuwasiliana na wewe. Tunaweka kituo, tukirudi tena tutaanza mapema, tamomba dada Poti na ili tupate muda wa kusogea. Leo hii tunatengeneza msingi. Baba, tunalibariki jina lako. Sante kwa uaminifu na wema wako. Sante kwa upako huu uliotuatamia nao. Ninajua hata msikilizaji wetu alipo umemwatamia. Tunachotamani tufundishe kwa Roho wako Mtakatifu, tujue yatupasayo. Tuondolee roho ya kutangatanga na kukosa utulivu, tukaondolewa hiki kipawa na karama uliotupa kupitia ndoto. Katika jina la Yesu tunaomba na kushukuru, amen.